Wanawake hawana haki ya kufanya hivyo. Mume akitaka kuoa mke wa pili au watatu, aseme kwamba ukioa mke wa pili basi mimi nipe talaka yangu, sitaki mimi mke wa pili. Hawana haki ya kusema hivyo. Hii ni sheria, lazima wakubali sheria. Au ukioa mke wa watoto wako nitakuachia, kampe huyo mke wako wa pili atawalea. Alala, wasifanye hivyo. Wao wanatakiwa wakubali sheria hii. Ni sheria ya Allah, si sheria ya wanaume bwana. Si kwamba wanaume wenyewe wamejiwekea sheria hii ya kuongeza wake. Ni sheria ya Allah, kwa lazima wakubali. Lazima wakubali matokeo, kama wanavyosema watu. Wakubali kwamba hii ni sheria ya Allah, imepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni haramu kuchukia wao. Ni hatari kubwa mwanamke kuchukia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hata mwanaume ni hatari kuchukia sheria, lakini wao kuchukia jambo hili ni hatari kubwa. Na wao wanasema hawachukii. Wao wanasema, wanatoa hoja kwamba sisi hatuchukii, sisi ni wivu tu, hatuchukii sheria. Wanatoa hoja hiyo. Kwa hiyo hata huo wivu usipelekee kwamba unamkataza mume kuoa. Isipelekee hivyo, au wivu huo wataka talaka kwa sababu mume anaoa. Jambo la kutaka talaka ni jambo la hatari kwa mke. Haitakii mke kuomba talaka bila sababu ya kisheria. Naam. Si kwamba lazima umwambie mke wako kwamba mimi nataka kuoa au mtake idhini. La, la, la. Haya, ukiamua kuoa oa tu, baadaye wajamwambia nishachukua mwingine. Kidogo kidogo, kwa upole, asije akapanda pressure. Unamwambia kwa njia nzuri tu. Unamwambia kwa njia nzuri tu asije akaanguka na pressure. Lakini si kwamba ni lazima umtake idhini kwa mimi nataka kuoa, usemaje? Hakuna mwanamke atakayekubali akwambie kwamba nenda kaoe. Hakuna mwanamke huyo.